Vikosi vya Urusi viliweza kushambulia uwanja wa mafunzo wa kijeshi wa Ukraini huko mkoani Dnipropetrovsk mnamo Machi 1 wakati wa mazoezi ya kuunda. Mykhailo Drapatyi, ambaye ni kamanda vikosi vya ardhini vya Ukraini, ameripoti hivyo Machi 3 kuthibitisha taarifa ya shambulizi la Urusi kwenye uwanja wa mafunzo wa kijeshi wa Ukraini huko Dnipropetrovsk. Siku moja mapema, ripoti za shambulizi hilo la Urusi kwa kombora la ballistic la Iskander-M kwenye uwanja wa mazoezi katika kijiji cha Cherkasy karibu na kituo cha eneo cha Dnipro zilianza kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii, ambako mgomo huo unadaiwa kutekelezwa baada ya ndege isiyo na rubani ya Orlan kuona kundi la wanajeshi takriban kilomita 100 kutoka mstari wa mbele. Drapatyi pia hakuweza kufichua idadi ya wanajeshi wa Ukraini waliouawa au kujeruhiwa katika shambulizi hilo, ambako tu aliongeza kuwa ukweli kuhusu shambulizi hilo unaweza kufichwa katika ukungu wa urasimu, lakini akaahidi kuzuia hilo. Msiba katika uwanja wa mazoezi ni matokeo mabaya ya mgomo wa adui. Vita vinahitaji maamuzi ya haraka, uwajibikaji na viwango vipya vya usalama, vinginevyo tutapoteza zaidi ya tulionayo, Drapatyi alisema hivyo katika taarifa yake kuhusu shambulizi hilo. Drapatyi aliongeza kuwa ameanzisha uchunguzi kuhusu mazingira ya mgomo huo na kuteua mapitio huru kwa kushirikisha idara ya ujasusi za kijeshi. Kila aliyefanya maamuzi siku hiyo na ambaye hakufanya kwa wakati atawajibishwa. Hakuna atakayejificha nyuma ya maelezo au taarifa rasmi. Baadaye siku ya jana Machi 3, kamanda mkuu wa majeshi kutoka nchini Ukraini anayefahamika kama Oleksandr Syrskyi alisema mkuu wa kituo cha mafunzo kilichoshambuliwa na kamanda wa kitengo cha kijeshi walikuwa wamesimamishwa kazi rasmi. Katikati ya siku mnamo Machi 1, adui yani Urusi aliweza kushambulia moja vitengo vya jeshi kwenye eneo la vikosi vya ardhi vya vikosi vya wanajeshi wa Ukraini katika eneo la Dnipropetrovsk. Kutokana na kushambuliwa kwa kombora la ballistic la Iskander-M lililo la silaha za nguzo, kuna waliofariki na kujeruhiwa katika mashambulizi hayo. Pia Machi 3, ofisi ya upelelezi ya serikali ya Ukraine ilitangaza ya kuwa inafungua kesi ya jinai kuhusu kifo au majeruhi ya wanajeshi wa Ukraine kutokana na shambulio la makombora la Urusi kwenye uwanja wa mazoezi katika eneo la Dnipropetrovsk. Hiyo pia si mara ya kwanza kwa Urusi kushambulia wanajeshi wa Ukraine wakiwa wamejipanga nyuma. Pia mnamo Novemba 3, 2023, inakumbukwa pia katika kijiji kilicho karibu na mstari wa mbele wa kivita huko mkoani Zaporizhia, vikosi vya Urusi vilishambulia kikundi cha wanajeshi wa Ukraine, ambapo kutokana na shambulizi hilo la kombora la Urusi wanajeshi takriban 19 wa brigedi ya 128 na raia wawili waliweza kuuawa katika shambulio hilo. Kulingana na uchunguzi wa Wizara ya Ulinzi ya Ukraini, wanajeshi hao walikusanyika katika ua la nyumba moja wakati wa hafla ya utoaji tuzo, huku sheria zote za kuficha picha zikipuuzwa. Pia mashambulizi ya anga ya Urusi yaliweza kuharibu makumi ya wanajeshi wa Ukraini katika mji wa Gulyaypole katika mkoa wa Zaporizhia. Mwenyekiti wa tume ya chemba ya kiraia ya Urusi juu ya ukuu, miradi ya kizalendo na usaidizi wa mkongwe anayefahamika kama Vladimir Rogov ameliambia hivyo shirika la habari la TASS kutoka nchini Urusi, ambako alibainisha kuwa wanajeshi wa Urusi walitoa mashambulizi ya anga kwenye eneo la muda la kupelekwa kwa vitengo vya jeshi la Ukraini huko Gulyaypole, ambapo adui alipata hasara kubwa kwa sababu eneo la kutumwa lilikuwa kubwa. Wanamgambo kadhaa waliweza kuondolewa, ambapo pia uondoaji wa miili ya wanamgambo na uhamisho wa wale waliojeruhiwa unaendelea hadi sasa, mwanasiasa huyo amesema hivyo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliweza kuripoti ya kwamba vikosi vya wanaanga vya Urusi vilishambulia kwa mabomu ya FAB-1500 na FAB-500 kwenye maeneo ya kupeleka na kukusanyika kwa jeshi la Ukraine huko Gulyaypole mkoani Zaporizhzhia. Nje na taarifa za operesheni za Urusi, pia taarifa nyingine ni kutoka huko mkoani Kursk nchini Urusi, ambapo imeripotiwa ya kuwa jumla ya wakazi takribani 33 wa mkoa wa Kursk wamehamishwa hadi Urusi kutoka Ukraine. Kamishna wa haki za kibinadamu wa Urusi anayefahamika kama Tatiana Moskalikova ameandika hivyo kwenye jukwaa la kijamii la Telegram, ambapo alisema kwa msaada wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu na upatanishi wa Jamhuri ya Belarusi, wakazi 33 wa mkoa wa Kursk wamerejeshwa nchini Urusi kutoka Ukraine na wako katika nchi yao sasa. Moskalikova aliweza kuandika hivyo. Naye kaimu gavana wa mkoa huo wa Kursk anayefahamika kama Alexander Khinshtein aliandika kwenye Telegraph ya kuwa wengi wa waliohamishwa ni wazee, watoto au walemavu. Wengi wao ni wazee, ambapo mwanamke mmoja atafikisha miaka 90 mwezi wa tano mwaka huu. Pia kuna watoto kati yao, watoto wawili wa shule na watoto wachanga wawili na mdogo akiwa chini ya umri wa miaka 2. Pia kuna walemavu, aliweza kuandika hivyo. Gavana alihakikisha kwamba waliohamishwa wote watapatiwa nguo na mahitaji mengine kama vifaa vya mawasiliano na vifaa vya usafi. Pia watahakikisha kwamba hati zao zilizopotea zinatolewa tena mara moja, na tayari wameanza kupeana simu za mkononi ili waweze kuwasiliana na ndugu zao. Pia watapatiwa msaada wa kifedha ikiwa ni pamoja na malipo ya kila mwezi ya takribani rubles 65,000. Kaimu gavana huyo aliahidi kuendeleza juhudi za kuwarudisha wakazi wote wa mkoa wa Kursk kutoka mikononi mwa Ukraine. Bado kuna juhudi kubwa nyuma ya kila kurudi kwa mafanikio na wako tayari kuendelea kuwaleta wakaazi wao wote katika nchi yao ya Urusi, ambako pia juhudi hizo zitaendelea bila kukoma hadi wakazi wote watakaporejea nyumbani kwao nchini Urusi.